Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo ni siku yetu ya Ijumaa ambayo tunaenda kumshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda ndani ya wiki nzima. Nataka nisome katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 136. Maandiko yanasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyetangaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota vitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyegawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Utaendelea kusoma jinsi ambavyo Bwana aliendelea kushukuriwa, lakini nitaendelea pale mstari wa 20, anasema hivi, mstari wa 21, akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na maandiko haya yanaeleza jinsi ambavyo uimbaji wa Mungu kwenye matukio ya kihistoria, ambapo watu walimuimbia Mungu nyimbo za kumshukuru na waliendelea kumtukuza Mungu kwa mambo makubwa, wakieleza jinsi alivyoyatenda. Na sisi hatuna namna ya kukaa kimya. Tutamshukuru Mungu kwa vinywa vyetu, tutamshukuru Mungu kwa mawazo yetu kupitia kutafakari, tutamshukuru Mungu kwa sadaka zetu ambazo tunaziachilia siku ya leo. Hatuchukulii vitu kama vilivyotokea kwa hali ya kawaida. Tunaangalia jinsi uhai wetu na uzima wetu, hatuoni kama ni kitu cha kawaida. Hivyo tunaenda mbele za Baba tukimshukuru kwa maana fadhili zake yeye ni za milele. Tunaona kabisa kwamba Bwana ametupendelea. Tumeona kabisa kwamba tuko chini ya neema. Tumeona kabisa kwamba ametutendea yaliyo makuu. Wakati wengine wakilia, wengine walishamaliza muda wao, wengine waliondoka, wengine wanaumwa, wengine wanateseka, lakini wewe umepata neema. Ukitaka kujua umepata neema, pitia mahospitalini, angalia watu wanavyoteseka. Pitia kwenye ndoa za wengine, unaweza kuona kama ndoa yako ni mbaya. Pitia kwenye ndoa za wengine uone watu wanavyoteseka. Angalia jinsi Mungu alivyokutetea. Angalia uhai, Bwana amekutetea na vita ya kiroho, amekutenga na ajali mbalimbali. Wapo ambao walienda wakapata ajali wakafa, lakini sisi Bwana ametutetea. Sio kwamba ni kwa akili zetu, na wale ambao yamewakuta mabaya basi walikuwa hawana akili. Hapana, ni kwa neema na rehema. Nataka tuende mbele za Bwana tukamshukuru Mungu. Tumwambie Mungu asante. Na tumezibeba sadaka zetu za kumshukuru, tunasema Mungu asante. Nataka niende mbele za Bwana sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umeifanya. Asante kwa neema yako ya ajabu na matendo yako makuu. Roho Bwana, asante kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema sana na mwaminifu, Mungu aliye hai. Tunaomba ndani ya mioyo yetu Bwana ukatufundishe kukushukuru wewe. Tunaomba ndani ya mioyo yetu utupe neema ya kujua nguvu iliyopo kwenye kushukuru. Baba, tunakuja mbele zako tunakushukuru kwa yale Matendo makuu ambayo Bwana umeyafanya ndani ya maisha yetu wiki nzima hii. Tumekuwa kwenye mfungo na leo ni siku ya 5 ya mfungo ya kuona utukufu wako Mungu aliye hai. Tunayo sababu ya kusema asante, kwa maana unapita ndani ya maisha yetu na kutupa neema. Umeondoa hofu mbele yetu, umeondoa mashaka mbele yetu, umeondoa uharibifu mbele yetu, umetupa neema mbele yetu. Tunatembea kwa ushindi. Hakika wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Alfa na Omega. Umekuwa mwema sana ndani ya maisha yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu aliye hai. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya afya zetu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya amani yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya uzima wetu. Haukuruhusu mkono wa adui uweze kushinda. Walipokuja kwa njia moja, uliwasambaratisha kwa njia saba. Hata tulipolala usingizi, Roho Bwana ulitulinda. Umeandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Hakika kikombe kinafurika. Wema na fadhili zako hazitatuacha. Mungu aliye hai, asante kwa vile unavyotuwazia yaliyo mema na kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Umetupa neema na mawazo yaliyo mema unayo kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na rehema zako ni nyingi mno. Uaminifu wako kwetu ni ngao na kigao. Tunalibariki jina lako kwa wema wako na uaminifu wako, e Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Umempiga shetani mbele yetu, tumeona ukimwangamiza, tumeona ukimtia aibu mbele yetu, tumeona akifanyika mazomeo, tumeona akipeperushwa na upepo, akipeperushwa kama makapi mbele ya upepo. Tumekuona Bwana ukitufadhili. Tunaliitia jina lako kwa kukushukuru leo, tunasema asante. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema zako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Hii ndio siku uliyoifanya, tutaifurahia na kuishangilia. Asante kwa neema yako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Watoto wako tumezishika sadaka, sadaka za kukushukuru we Mungu uliye hai. Tunajua sadaka ina nguvu ya kupiga kelele, kupiga kelele kwenye kiti chako cha enzi. Oh Mungu uliye hai, sadaka zetu za shukrani zitaleta ongezeko. Sadaka zetu za shukrani zitaleta uzima mpya. Sadaka zetu za shukrani zitaleta amani mpya, furaha mpya, ushindi mpya, kicheko kipya. Roho Bwana, asante kwa neema yako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Nimekukaribisha pia kwa ajili ya kuzishiriki baraka za kununua vyombo vya madhabahuni pale katika mlima wa maombi, vyombo vya meza ya Bwana. Ni baraka ya ajabu ambayo usikubali kupitwa nayo. Usikubali kupitwa nayo kabisa, kwa sababu mahali ambapo Bwana anaenda kutulia katika madhabahu, halafu chombo kinachotumika wewe umekinunua, ni baraka ambayo haijawahi tokea. Kwa hiyo usikubali kupitwa na mbaraka huu. Na unajua kabisa ya kwamba ile nguvu iliyopo katika damu na mwili wa Yesu, na unajua jinsi ambavyo Mungu anadhihirika na kushuka yeye mwenyewe kama alivyo katika ushirika wa damu yake na mwili wake. Kwa hiyo vile utakavyoweza kupata neema ya kuhusika kununua kile chombo, basi uwe unajua muda wote maisha yako na watoto wako, damu ya Yesu itamiminika mahali ambapo hata huelewi unatembea, damu ya Yesu inamiminika. Mahali ambapo meza ya Bwana itakuwa ikiendelea, nguvu za Mungu zitakuwa zikitembea kwako. Kwa hiyo sijajua kama umepata huo ufunuo. Bwana Yesu akutie nguvu, Bwana Yesu akufungulie macho ya rohoni upate kujua, na zaidi ya yote Roho Bwana akupe neema na nguvu ya kuhusika. Bwana akubariki sana. Basi utabeba sadaka yako ya shukrani siku ya leo kwa ajili ya wiki kama ilivyo kawaida, na utatuma kwenye zile namba zetu za lipa namba, Vodacom lipa namba ambayo ni 57 78 76 0. Kwa watu wa mitandao yote mnaweza mkaitumia hiyo, lakini pia kama huwezi kuitumia, ikitokea hauwezi, lakini ukiweza nitaifurahia. Lakini kama ikitokea hauwezi, basi unaweza ukatuma kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 98 25 98 Naomba nirudie 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen. Amen.